Ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Masaku, kaunti ya Machakos. Waumini wakakusanyika hapa kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada katika kanisa hilo, mhubiri Kenon Chengo akawaonya Wakristo wote dhidi ya kutoa visababu katika kazi ya Mungu kwa kuwa watapata madhara makubwa maishani mwao.
All of us in this church Mungu ametuita, but tumekataa. There is a certain ministry in this church. Kanisa liko na ministries nyingi, na kanisa kama hili tungekuwa watu wengi zaidi ya vile tunaona, lakini Roho wa Mungu ananishuhudia kuna roho ya kukataa. I would like to urge you never give any excuse. Hebu angalia, ukikataa ni nini itatendeka?
Mhubiri Kenon Chengo akitoa mfano kwenye Biblia kuhusu Yeremia aliyetoa visababu baada ya kuitwa na Mungu, amewataka Wakristo kujiamini bila woga na kukubali wito.
Lakini aliambiwa na Mungu, njoo, I want to use you for the ministry. Lakini Biblia inatuambia wakati huyu jamaa aliitwa Jeremiah, he gave excuses. Aliogopa tu ile kazi na ile yale majukumu. He just felt ile kazi kwake ni ngumu. I urge you, we sacrifice our bodies for the ministry of the living Lord.
Aidha, amewahimiza kunena ukweli na kumtumikia Mungu pasi kuchoka ili wapate baraka kutoka kwa Mungu.
You will have a long list of enemies for standing for the truth. Ukiongea ule ukweli, bila shaka utaumia. Kanisa la Mungu, as we worship today, Mungu ametuita kwa njia tofauti. Usikatae kufanya kazi ya Mungu na excuses ambao hazina maana.
Caro Christopher, Undugu TV.